Mtazamaji wa Wanawake Live, mimi ninaitwa Esther John. Karibu sana kutoka hapa Wanawake Live. Na leo niko na Wadada Center, ambao huu ni mradi wa hapa Wadada Center ambao tumekuwa tukiunganisha wasichana wa kazi na kazi za majumbani. Sasa leo katika darasa letu tutawafundisha wadada kuhusiana na mkataba. Huu ni mkataba ambao tumekuwa tukiwapatia kabla ya kwenda kuanza kazi zao. Si wote tumesoma huu mkataba? Tumesign tayari, tumeshaujaza. Tumeuelewa. Sasa na wenzenu wengi wao wanasema hivyo hivyo tumeuelewa, lakini wakienda kazini baada ya siku tatu nne, wiki, mwezi, anatafuta sababu zake mwenyewe, anaanza kutusumbua. Mimi mkataba kwanza sikuelewa, kwanza sikujaza. Yaani nilijaza tu lakini sikuwa nimeelewa. Sasa ndio maana tunasisitiza soma mkataba, uelewe. Usipoelewa uliza. Ili ukijaza uwe unajua nini unajaza. Sisi tunaelewana wapenzi? Sasa mimi nitawapitisha tu kwenye vipengele vitatu. Kuhusu masharti yetu sisi ya sisi kukuunganisha na ajira, lakini pia tutaangalia unapotaka kuvunja mkataba ama bosi anapotaka kuvunja mkataba au wewe unapopata dharura unafanyaje na ukiwa kwenye mazingira ya kazi. Sawa? Kwanza kabisa tuangalie kwenye masharti ya sisi kukutafutia kazi. Kwanza lazima uwe na barua ya serikali ya mtaa au kopi ya kitambulisho chako cha kura cha taifa pamoja na picha tatu zile za passport size. Na lakini pia uwataarifu wadhamini wawili ambao ni ndugu zako wa karibu wanaokubali kukudhamini. Si wote tumejaza ndugu waliokubali kutudhamini. Kwa hiyo hicho kitu cha msingi sana, kwa sababu saa unaenda kufanya kazi, lakini unaweza ukaumwa, unaweza ukafa, unaweza ukapata changamoto yoyote. Lazima tuwe na watu wako wa karibu wa sisi kuwasiliana nao. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema tunataka watu wanaofahamu uko wapi na wanaofahamu umeenda kufanya kitu gani. Lakini pia kuna kitu kingine, uwe tayari kufanya kazi si chini ya mwaka mmoja. Mkataba wetu sisi ni wa mwaka mmoja. Tunaelewana? Kwa uliposaini mkataba, ujue kabisa kwamba dada anatakiwa kufanya kazi ndani ya mwaka bila kuacha. Labda itokee changamoto za kiafya za kwako binafsi, labda itokee changamoto za mwajiri kahama, au anataka tu anabadilisha dada, au kuna changamoto za utendaji wako hazijamfurahisha mwajiri wako, aamue kubadilisha. Lakini sisi tunataka dada ambaye anakuja hapa awe na hilo mentality yake ikae sawa, kwamba naenda kufanya kazi, mkataba wangu ni wa mwaka mmoja. Ukisema unaacha tu kazi kiholela bila kufuata masharti ya mkataba wako, utawajibika. Na ndio maana kwenye mkataba kuna kipengele hapa kinasema mwezi wa kwanza uache kuna dhamana yako ambayo unatakiwa uiache. Kwa sababu mlivyokuja sisi kuwaunganisha na ajira, sidhani kama kuna mtu kaambiwa toa 10,000 au 20,000. Si mmekuja bure? Na hiki kipindi chote ambacho mnakaa hapa, si hakuna gharama yoyote unaambiwa labda dada lipia umeme, lipia chakula. Na bado ukitokea umepata kazi mkoani, mwajiri wako ndio anayeingia jukumu la kukusafirisha wewe. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo unapoenda kule unaacha kazi tu ghafla, lazima utawajibika. Kwa hiyo tunajua dada hana kitu kingine cha kuweka, basi ni pesa yake ya mshahara. Nafikiri kuna namna nzuri sana mmesoma ya namna gani ya kuacha 50,000 ya kwanza na 50,000 ya pili ibaki kama dhamana yako. Sisi tunaelewana? Ni lazima dada uwe tayari na kuendelea kushiriki mafunzo ya kituoni kila mwezi. Tuliwaambia kwamba sasa hivi tuna programu mpya ya wadada ambao tunatamani wadada hawa tuwajengee uwezo wa kufanya kazi. Dada atakayemaliza mwaka au zaidi, nategemea umeamua mwenyewe kufanya mwaka miaka miwili mitatu, usifanye kazi hii milele mpaka ukazeeka. Lakini tunatamani dada awe na malengo. Kwa hiyo tumeshapata sponsors, na sisi kama kituo tutasaidiana na wewe dada. Kuna wanaopenda mambo ya saluni, kuna wanaopenda mambo ya kushona, kuna wanaopenda mambo ya kubeki mikate, kufanya kazi bakery. Ukimaliza mkataba wako vizuri bila bosi kuleta changamoto, basi utakuwa mmoja wapo wa kwenda kujiendeleza kimasomo. Kwanza dada ana haki ya kuvunja mkataba kwa sababu binafsi. Kwa na wewe una haki ya kuvunja mkataba kwa sababu zako binafsi, kwa kutoa taarifa kwa mwajiri wako na kituo pia. Sio tu kuvunja mkataba umeamka asubuhi unabeba begi lako unatoroka. Wewe utakuwa mwizi kama wezi wengine. Sio tunaelewana eh? Kwa lazima ufuate taratibu za mkataba. Sawa, hata kama unavunja mkataba kwa sababu zako binafsi. Lakini hapa tunasema kwamba na itabidi awajibike kwa kulipia gharama za ofisi ili mwajiri wake apatiwe mbadala mwingine kutoka katika dhamana yake ile ambayo nimewaambia pale mwanzo. Na ikiwa ni chini ya mwezi mmoja toka aende kazini, hata alipwa kabisa mshahara wake. Sijui tunaelewana? Na itambidi alipie gharama za ofisi ili mwajiri apatiwe mbadala au dada afanye kazi mwezi mmoja bure. Hii mikataba ndio maana mnajaza, mmesoma. Hakikisha unajaza, unasaini kitu ambacho umekielewa. Sijui tunaelewana eh? Kwenye upande wa dharura, maana hapo na kwenye ndio kuna shida.
Dada akipokea mshahara anaanza dharura. Nimefiwa mimi, mtoto alikuwa anaumwa, shangazi, si bibi mlezi. Yaani visababu vinaanza vingi vingi mara tu baada ya kupokea mshahara. Sasa hatusemi kwamba dharura haziwezi kutokea, kwa sababu hata sisi tunafanya makazi, sometimes unaweza kupata dharura kweli na ukamwajiri wako ukamwambia na akakuelewa. Lakini je, ni mwaminifu kiasi gani? Maana kuna mwingine anasema tukifuatilia nyuma unakuta ni uongo. Sisi tunaelewana? Na ndio maana na sisi kama kituo tumekuwa na sisi tuna masharti magumu kidogo kwenu, kwa sababu tunatamani mwajiri apate dada ambaye ni bora, ambaye anayejielewa. Iwapo utapata dharura, mfano misiba ya ndugu wa damu kama mama, baba, mtoto, mume na mlezi wako wa karibu mmoja, maana tunajua kuna mwingine walishafariki wazazi, lakini kuna wale walezi. Sawa eh? Unapaswa kutoa taarifa kituoni na kwa mwajiri wako. Lakini pia wewe mwenyewe labda unaumwa. Unajua kuna kuumwa kawaida kichwa, ukajikazakaza ukanywa Panadol hapo labda na nini, lakini ukaona mbona hii inaendelea tu kuumwa wiki, yani hali yangu tu haiwi nzuri. Hapo pia unaruhusiwa kupewa ruhusa, na wewe ukaona hapa nahitaji ruhusa niende nyumbani labda nikajiuguze zaidi. Sisi tunaelewana eh? Lakini hichi kipindi unaacha dhamana yako. Unaacha dada ataacha dhamana kwa mwajiri wake ya shilingi 100,000. Ikiwa hatarudi, mwajiri atatumia pesa hiyo kulipia gharama za kituo kwa ajili ya kupatiwa dada mpya. Dada akirudi na kumaliza mkataba atarudishiwa dhamana yake. Tumeelewana wapendwa? Tumeelewana eh? Tunajaribu kupitia leo mkataba wetu kwa sababu tumegundua pia kuna hiyo changamoto ya watu kusoma na kusema wameelewa, lakini wakienda kazini vitu kama hivi vinapojitokeza anaanza kuona kama anaonewa. Sasa na sisi hatutaki kuona kama dada ambaye tumeridhia kama taasisi kusema tumtafutie dada ajira, mtoto wa kike, kumwezesha kujikwamua kiuchumi, alafu baadaye aanze kuona kama tunamtesa, tunamnyanyasa, tunamuonea kwenye haki yake. Sawa? Kuna vitu vya msingi ambavyo sisi huwa tunawaambia vya kufanya au vya kumkumbusha mwajiri wako. Sasa tunatamani kundi hili muondoke na hichi kitu na mjue namna ya kuwakumbusha waajiri wenu kwa ajili ya faida zenu wenyewe. Kitu hicho ni hichi hapa. Tumesema mkumbushe bosi wako kukusaidia kukata bima ya afya ndani ya miezi 3 ya awali ya kazi, itakusaidia kujiuguza wewe na wazazi wako. Lakini pia kitu kingine, epuka matumizi mabaya ya simu, TV wakati wa kazi. Tunajua hii pia imekuwa changamoto. Pamoja huwa tunaongea kwa kawaida, lakini pia na sisi tumeandika. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo wewe ukienda kukiuka ina maana umekuwa mtovu wa nidhamu tu. Lakini sisi bado tumewaambia na bado tumeandika kwamba matumizi ya simu, bize na simu huko unaosha vyombo, bize na simu huko unapika, unamlisha mtoto huko bize na simu. Mshika mawili moja umponyoka. Sisi tunaelewana. Lakini pia kitu kingine jamani cha kuzingatia, epuka mazoea na baba mwenye nyumba au vijana wa kiume kupita kawaida. Sisi wote hapa ni watu wazima, tuna miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo kuna mazingira kabisa unaona unasema huu mtego wa panya huu. Nikiweka kidole tu hapa kimekatika. Kimbieni mazingira ya namna hiyo. Tunatamani wadada wanaotoka Wadada Center wakafanyike baraka na amani kwenye hizo nyumba mnazoenda. So wewe umefika unakuwa kero. So wewe umefika unaanza kuleta yani kama nimeleta nuksi humu ndani. Ugomvi unakuwa mchonganishi. Hapana. Tuheshimu ndoa tutakazozikuta. Ukifanikiwa umeenda nyumba ambayo ina mke na mume, heshimu ndoa yao. Umekuta tu ni dada peke yake anaishi na watoto wake, bado muheshimu. Tunaelewana? Mtazamaji wa WanawakeLive, nafikiri umeona kipindi chetu, umeona mazungumzo yetu ambayo tumeongea na wadada ambao tayari wako tayari kabisa kwenda kufanya kazi za majumbani. Kwa hiyo tumefika mwisho wa kipindi chetu, na nikuambie tu endelea kusubscribe YouTube channel yetu WanawakeLive ili uweze kuona vitu vingi ambavyo tumekuwa tukivifanya hapa Wadada Center. Lakini pia wewe ambaye bado hujafollow Instagram page yetu, basi unaweza ukafollow hivi leo Wadada Center. Karibu sana mpaka wakati mwingine. Bye.